Kwenye upande wa uigizaji wako, tunajua kwamba unafanya tamthilia ya Kombolela na ni tamthilia yako ya kwanza kama sikosei kuifanya.
Ya kwanza.
Kuingia kwenye industry kwenye age ya ukiwa kidogo tayari mkubwa, inakuwa na changamoto gani na faida gani kwenye upande wa uigizaji wewe?
Nimeona kama imenisaidia kwa kuwa ni umri wangu hivi.
Mm.
Kwa kweli namshukuru Abduli amenisaidia na ananizidi kunisaidia.
Mm.
Akanitoa nyumbani kuniweka pale nachangamka na kwa sina mawazo, sina kabisa, yani kuwazawaza saa zote.
Mm. Mm.
Na unajua ukishafika miaka 50 kwenda mbele, mapresha, masukari na yote mimi ninayo.
Mm.
Lakini ukifika kule
Mm. Unakuwa unapata changamka.
unachangamka kabisa, mnacheka, muda wa kusoma script unasoma, unamaliza, unakwenda kushuti, unamaliza, narudi vipi da China vipi, unachekesha chekesha, unajifanya tena wewe kama
Mm. Yes. Sasa ilikuwaje hadi ukakutana naye hadi mkaanza kufanya kazi?
mchekeshaji.
Yaani alikuona sehemu au iliitwa cast ukaenda, ilikuwaje yani hadi ukakutana naye?
Abduli ni family fulani hivi, mimi na familia yangu naye pia inamuhusu, ndio tukawa tunakutana mara nyingi.
Okay. Mm.
Ndio ananiita mamdogo, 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 mamdogo.
Kondo.
Basi akamwambia mamdogo, nitakuhitaji katika Kombolela.
Mm.
Nikawa nataka kusita, akaniambia hamna. Na kuna mtoto wa sister yangu anaitwa Zabibu, na yeye dada yake, akaniambia nenda mamdogo, ukikaa nyumbani utazidi kuboreka, afu sasa hivi biashara umeshaacha, umewachia watoto na wajukuu.
Mm. Mm. Bora uzunguke zunguke.
Basi bora Abduli akanichukua, first nikaenda Jivu.
Mm.
Nikacheza kidogo vipande kama vitatu vinne kama mimi somo.
Eh.
Na ishatoka picha inatembea sana.
Okay. Okay. Kwenye upande wa somo kama ulivyosema, ni character ambayo ulipewa au ni unaifanya hata kwenye maisha yako ya kawaida?
Maisha yangu ya kawaida huwa nafanya, lakini sipendelei sana.
Mm.
Huwa nafanya kwa vile tena unajua mtu kishakuwa mkubwa katika familia au mtaani pale jirani unakutegemea, ni mtu mzima, ulishaolewa, unamchukua mtoto unakaa naye au mnaitana watu wazima kumpa yale maneno ya manufaa, jinsi ya kuishi na mume, jinsi ya kukaa jikoni kupika, sio kumkandamiza tu mambo ya mume na kupika kumsisitizia.
Mm. Wanakutegemea. Mm. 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 Yes.
Sio tena mume anajua mtoto anaolewa, anajua vile walivyokuwa wanakutana baga, pizza, nini sausage, hamna hiyo.
Mm. Pizza. Ndo tunaendelea hivyo hivyo. Okay. Kwa hiyo anakuwa anapewa maelekezo.
Maelekezo ya kupika.
Kwa msichana ambaye hajabahatika kupitia somo, unaweza kutupa briefly, yani kidogo tu jinsi gani unavyomuelekeza mwanamke namna ya vitu gani ambavyo anatakiwa vizingatie wakati anaelekea kwenye ndoa.
Ndio hivyo, kumwenzi mume na kupika na usafi na kauli, fedhuli aache, hapana, asiwe moto juu.
Mm. Mm. Hawana.
Kama mwelekea ataelekea, lakini akiwa hataki kuelekea tena ndio hivyo.
Mm. Na kwenye upande wa ndoa za siku hizi, asilimia kubwa za ndoa zinakuwa hazifiki miaka mingi kama zamani kwa wazazi wetu sisi, ambao mpaka unakuta leo wako pamoja miaka 20, 30. Lakini vijana siku hizi wanaolewa miaka 5, wanaoa miaka 5, wanaachana na mahusiano. Asilimia kubwa inakuwa ni nini labda? Sababu labda kwa sababu tayari ni mama, una watoto ambao wanakuja na kuambia matatizo yao ya ndoa. Asilimia kubwa tatizo gani linakuwa liko kwa ukubwa sana?
Kila mtu pale hataki kujishusha,
Mm. Kusikilizana yani.
kusikilizana, na kinachoharibu mitandao.
Okay, sawa. Na upande wa wanawake na wanaume ni wapi wanaachika sana yani? Wanaamua kuacha ndoa? Kama ni
Mimi naona wote sawa sawa. Mwanamke anakuwa anasema wa nini, hawezi kunibabaisha, na mwanamume vile vile.
mm.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia, yani kila mtu hataki kujishusha, kila mtu anajiona yeye sawa.
Mm.
Nataka mwanamke wewe uwe chini, mwanamume awe juu, hata kwenye maandiko.
Awe juu.
Sasa wao wanataka kujibirua, sasa wao ndio wawe juu.
Mm. Okay. Inakuwa sasa changamoto.
Hakuna changamoto. Kuchanganya wanaume hakuna.
Mm.
Wanaume wapo tele, wamejaa tena, hata kama katika maandiko anasema wanaume ni pungufu, wanawake ni wengi, lakini waoaji wapo.
Mm.
Ila waoaji wanaotaka kuolewa hakuna.
Mm. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kiteknolojia na nini.
Mabadiliko sasa.
Okay. Haki sawa kwa wote, msichana na mwanaume.
Ndio hicho kilichoharibu hicho. Hiyo haki sawa kwa wote, hiyo haipendezi.
Mm.
Hata maandiko hayataki.
Ni kweli.
Mwanamume anasimama, mwanamke anachuchumaa. Kwa nini ukasema haki sawa kwa wote?
Mm. Sawa kabisa. Kwenye upande wa kazi yako ambayo ni uigizaji sasa hivi ambao umeingia, una muda gani kwanza?
Ndio kwanza hii mara ya kwanza.
Mm. Yaani una mwaka labda au?
Hapana, toka mwezi wa 10.
Okay.
Mtazamaji angependa kujua mchango wa uigizaji mpaka sasa toka umeanza na tofauti ambayo umeiona labda kwenye maisha yako, na mchango mkubwa ambao umeona kwenye maisha yako kupitia uigizaji. Yes.
Naona alhamdulillah niko vizuri.
Karibu.
Niko vizuri, asante. Hakuna changamoto zozote binadamu, kwa vile wote mle tumo, kila mtu ana alivyozaliwa na malezi, lakini ili mradi mkitungamana akili tu, na ukiwa mtu mzima ukijiheshimu na watakuheshimu. Ukijifanya huna akili nzuri na wao wanajifanya hivyo hivyo.
Wanajifanya hivyo.
Kwa hiyo unaenda nao kama Mungu alivyotuumba kwa salama, na ninashukuru hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja.
Ndio. Okay, na kuna faida gani ya kufanya kazi na watu wenye rika tofauti tofauti? Yaani vijana, wadogo, wakubwa? Kwa wewe kama mama unakuwa tayari una watoto wako pale, lakini pia una watu ambao umelingana nao ambao unafanya nao kazi. Inakuwa ni faida gani inakupa wewe kama mama?
Faida unaonipa ni kuona ni sijawahi kukaa na watu wengi namna ile, group wengi kuzio tu 30 na ndo nimewahi mara ya kwanza, lakini nimewaona, nimepima akili za watu mle tuliokuwemo ndani mle tofauti tofauti. Hata kama vinakera, lakini kama kidogo unarudisha nyuma, anasema sikumzaa mimi huyu.
Yes, tuko tofauti.
Ushanielewa, tuko tofauti. Vidole vyako mwenyewe vitano lakini havilingani.
Ndio.
Nywele zako mwenyewe kichwani hazifanani.
Lakini vile yes.
Zingine ndefu, zingine fupi. Kwa hiyo nataka usiwe na hasira. Ukiwa na hasira basi utakuwa huwezi kuendelea mbele na wala hutocheka na wale vijana waliokuwa mle katika Kombolela, ambao wengine ni wako kama na rika langu ni wachache sana. Lakini waliobakia wengi mimi ni wadogo kwangu na wengine kama kiasi na wazaa.
Ni wadogo.
Kwa hiyo napitia kuangalia mtazamo, tuko wengi humu sana. Mimi sijawahi kukaa namna hiyo. Yaani kama tuko kambini.
Kwa sababu production nini, waigizaji.
Waigizaji, makru, nani wote mchanganyiko mle. Hatuko kukaa wanaume kule wanaume huku, wote kwa pamoja tunajichanganya.
Wanajichanganya.
Kwa hiyo kitu kikubwa mno kujiheshimu na heshima na huruma na upendo. Ukiutanguliza huruma, upendo, basi utaishi kwa amani. Na ninaishi kwa amani, namshukuru Mungu alhamdulillah. Kila tukiwa likizo, tukiitwa kule, sidhani kama ninamkwaza mtu kwa nafsi yangu ya Rabbi. Mimi naona nikifika na sherekewa, wote wananichangamkia na mimi nawachangamkia, tunakula kwa pamoja, tunataniana maskhara, lakini tunavyotaniana maskhara mtu havuki mpaka. Heshima iko pale pale. Shikamoo da China, asilimia wengi sana mle wananiamkia. Wengi sana. Shali nimewazidi kupindukia.
Yeah.
Tunataniana kiasi lakini haonivuki mipaka. Tunacheka, tuna hadithi, mchezo umekwisha.
Kila mtu anajua nafasi yake.
Kila mtu anajua nafasi yake na kazi yake aloitiwa pale na alofanywa, alowekewa kipindi chake cha kufanya, muda wa simu kucheza hivyo. Ukileta kisirani, umletee kisirani yule ambaye wewe kakuleta pale Abduli. Na mimi nimeletwa pale na Abduli. Kwa hiyo kisirani tunamwekea Abduli. Lakini kwa nini wengine inabidi kila mtu kisirani chake akiache nyumbani.
Ila kwa nyinyi wengine mnakuwa
Tunafika pale tunafanya kazi tulioitaka, tumeingia mkataba wenyewe, haukufutwa ukuvutwa na mtu kwa nguvu.
uwe na mtu. Okay. Na kwenye upande wa uigizaji unatamani labda ungeanza at least mapema sana, au unaona muda ambao umeanza kwako ni sahihi tu namna?
Yeah. Ningeanza mapema ningenishinda kwa shauri, sifanyi uongo. Wakati niko Kariakoo nilishafuatwa na marehemu Mama Abduli Salome.
Okay. Kwa wakati huu?
Alishawahi kunifuata, alikuwa na mdogo wake anafanya kazi pale Radio Uhuru. Alikuwa mteja wangu sana wa chakula. Akawa kila Ijumaa anamleta Mama Abduli anakula. Basi mimi na unajua wateja ukikaa nao kama watoto.
Kweli kabisa.
Mama Zainab niongeze maharage, naambia nenda Keko Segerea. Kenda Keko Segerea utapata maharage mengi. Hivyo.
Kwa akawa anaona kama una kitu.
Kwa hiyo anaona huyu anapenda mtu akini Mama Zainab naomba kisamvu, naambia utakuwa na nywele nyingi. Yaani kichote mtu atachoniomba lazima naeka nakshi, naeka msemo lakini wa maskhara.
Unaweka msemo.
Umenielewa eh? Basi Mama Zainab mteja kwako nani? Naambia bwege tu kwangu. Yaani mimi bwege natoka nyumbani kwangu nakuja hapa na naambia wewe una shida na mimi na mimi na shida na wewe. Tunacheka tuna hadithi basi. Kwa hiyo akanifuata hivyo nikamwambia itakuwa ngumu kwangu. Siwezi kufanya kazi nne. Na mume ya kwanza, ya pili napika, ya tatu nazaa, ya nne nalea.
Kazi nne hizo sitoziweza. Ya tano sanaa, Jumla kazi tano sitoziweza. Lakini mpaka nimefikia umri huu sasa hivi sina kazi yoyote. Nimekaa tu wa kufanya tu yani sana sana niko na wajukuu.
Una muda tu mwingi wa kufanya
Kwa hiyo hawanishughulishi sana. Kwa hiyo ndio maana hata Abduli kunichukua kuingia kule, yani kama kanitoa katika kukaa pweke ndani saa zote kwa shauri biashara tena nishasema nimwachie mwanangu pamoja na mimi nasimama kidogo kidogo na wajukuu zangu.
Kwa kwako wewe. Kwenda kujichanganya.
Kunipeleka kule, kanipeleka kama kwenye mazoezi.
Sawa kabisa.
Kama kwenye mazoezi. Namshukuru Mungu, Mungu ampe baraka, Mungu ampe neema. Ampe umri mrefu, amuondolee maradhi.
Sawa kabisa. Tukirudi kwenye upande wa uigizaji, kwenye tamthilia ambayo unaigiza sasa hivi, karakta ambayo unaicheza ni mwanamke ambaye ana mahusiano na vijana wadogo. Kwa upande wako wewe hapo ulipopewa ile karakta na zile scene za kufanya, kwanza kabisa hata kujua uliipokeaje, lakini pia kwa jamii yako haikuaffect chochote, haikudhuru chochote, watu hawakuoni kama labda kwa namna yoyote, na unajitofautishaje kwamba ile ni scene na ni character, huyu si mimi na yule ni mtu ambaye namuigiza?
Si nilivyopewa kucheza ile, sikutetereka kwa shauri. Kwanza mimi nimejiamini. Toka nimezaliwa sijawahi kuwa na bwana mdogo. A, B sipendi pia. C nikaona pale mimi Abduli kanipa ile scene. Mimi naitwa Maua Hamisi Mafuta. Mimi nimecheza pale China. Nimecheza pale China.
Chini.
Kwa hiyo hata mtu akinipigia simu, na simu nilikuwa napigiwa mwisho ya jana iliyotoka juzi ambayo mimi nimevaa baibui na nikabu. Sio mimi Mama Zainabu au sio mimi Mama Maua Mafuta. Mimi pale ni China. Nacheza nikiwa kama China kuridhisha simu yangu na watazamaji wangu wanione kama mimi nacheza, au labda natuma ujumbe kuna mamama wanapenda watoto wadogo, lakini mimi sijawahi kupenda na sitopenda abadan mpaka nimefikia umri huu.
Haijawahi kukuteteresha chochote wala kwa upande wako ya watu wako wa karibu, labda jamii yako?
Mtu atakayekaa akanifikiria, lakini mtu atakayekaa kujifikiria ataona yani wale ambao nilozaliwa nao Kariakoo wengine mpaka leo wako hai, wengine wako Kimara, Ubungo ni wananijua.
Wanakujua.
Anasema alishazoea bwana huyu. Lakini hawajawahi kuniona mimi namna hiyo. Mtu atajua mimi nacheza mimi China tu pale. Mimi nacheza China, Abduli kanipa ile scene nicheze mimi kama mimi nacheza pale China, sio mimi Maua Mafuta. Alafu siko katika mawazo hayo. Kwa mume wangu alionioa nimepishana naye umri kiasi. Yeye kazaliwa 50, mimi nimezaliwa 60, miaka 10. Sasa inakuwaje mimi niolewe na mwanamume mwenye miaka 38 au nitembee na mwanamume miaka 40? Kwanza aibu, fedhea, watoto wangu wakubwa. Watoto wangu ikifuatana nao, mtoto wangu wa kwanza akitokea hapo atafikiri labda ndo baada ya kuzaliwa mimi ndo yeye. Mtoto wangu wa pili alikadhalika, mtoto wangu wa tatu ndo usiongee. Kwa hiyo haipaswi mimi kuwa hivyo hata siku moja. Namshukuru Mungu na namuomba Mungu aniepushe. Na kisha niepusha mpaka nimefika hapa. Sasa hivi na enjoy tu na kombolela, narudi nyumbani na watoto wangu na vitukuu vyangu, nakula vizuri, namuomba Mungu, nalala basi. Namuomba Mungu anipe maisha mema na mwisho mwema maisha yangu.